Shemeji nipe tena, usinicheke moyoni, nikikuwa pia naumia, nikunyima siwezi, ukinipa nitatunza siri, hata kivuli hakijui.
Vipi? Umeamkaje? Mko sawa?
Shikamoo kaka. Ndio naelekea kazini.
Ndio ninaelekea kazini. Umependeza.
Mbona kama una wasiwasi mke wangu eh? Sijui mko sawa? Sikia please. Acha kujiumauma eh? Jiamini, relax. Huyu ni shemeji yako eh? Najua ndio kwanza siku mbili umefika hapa. Hamjazoeana na shemeji yako. Lakini be free. I'm your brother. Nimekupea uhuru kujisimamia hapa.
Tulikuwa na kaka hapa tukiongelea hapa. Nilikuwa namwambia hiyo mavazi yako nyeusi nyeusi unavaa wewe ukae smart.
Oh. Si nguo nyeusi kuna shida gani? Eh? Mimi ni Mwafrika, kuvaa nguo nyeusi hamna shida. Eh? So nimetupia kidogo nione mambo yatakuwaje. So kama unataka nguo nyeupe, it's okay. Shemeji yako atanifulia one time, lakini kwa leo acha nivae hivi, umependeza. Mimi najiona niko sawa, niko sahihi. Naenda kazini kwenye majukumu yangu. Kuweni huru, kuweni na amani. Any problem utanipigia. So usiki kuna amani please, ndio? Right? It's okay. Haya, baadaye. Take care.
Nipa nitatunza siri, hakuna mwingine atajua. Nitaificha kifuani kama barua isiyofunguliwa. Nakupenda, nakutamani kuliko maelezo, baby, yeah. Nakupenda.
Nipe tu nafasi ya mwisho shemeji. Nafasi tu ya mwisho haki. Nakuomba. Hata kitu kidogo, hata sekunde mchache tu shemeji. Kaka hayupo. Akijaribu tu hata dakika 5 tu shemeji. Hakuna mtu ambaye atajua. Shemeji yangu nakupenda. Hakuna mtu ambaye atajua dakika 5, dakika mchache tu shemeji. Nakuomba.
Sitaki mazoea na wewe. Muone.
Huko mtaani wananiita mimi kuku. Sekunde chache tu pa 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 pa. Nimemaliza. Jaribu tu. Kwa na roho huruma.
Alafu wewe sitaki mazoea na wewe. Sijui umeniroga, juu kila nikikataa kufanya unaniambia najikuta na mtoto mwenyewe. Ukae mbali na mimi.
Tafadhali nakuomba. Niruhusu tu dakika mchache shemeji.
Vipi, mbona kunyata nyata nyatu nyatu? Kuna shida gani?
Hamna. Watu natembea tembea tu kwenye nyumba tu hapo.
Unajing'ata nini? Nimekwambia Chris. Hem, jamini bwana eh? Ulikuwa unanyata nyata nini kama nyau?
Natembea tembea tu, kunyosha nyosha mguu tu kwenye nyumba.
Ah, kama unyati sawa, hakuna shida. Nilikuwa nimesahau kidogo simu.
Simu yako ile.
Hivi ndio wangu na akili timamu wewe? Hivi ndio vitu unapokaa hapa ndani kuangalia. Wewe. Wifi ipo hapa kwa ajili ya kuongeza knowledge yako au akili yako kichwani. Sio upumbavu ambao unaofanya huu, unaangalia X X. Hivi unajua madhara ya kuangalia video chafu za X kama kijana zinakuaffect vipi kichwani? Eh? Zitakufanya uwe na hisia ya kuwa na mpenzi na wakati huna. Zitakufanya ufikirie ngono kila muda na wakati huna pesa na huna uwezo wa kudevelop hiyo ngono. Kwa kifupi, unajaribu saikolojia yako. Wake up, Chris, don't be stupid. Unaangalia matusi, eh? Hivi vitu ni vya matusi, havikufai kwa umri wako wewe. Alafu sisi unakaa na shemeji yako hapa ndani, usije ukambaka kwa pumba kwa mbona unaangalia kwenye simu. Sitaki hiyo kitu, sitaki jirudie na usiangalie tena. Never ever. Hii wifi nitaikata. Jinga wa namna hii siwezi kuentertain kwangu. Na shemeji yako yuko chumbani. Bezele haina haja hata kumjibu. You are nonsense, nitakutoa nje. Uende ukafanya mishemishe huko, hata kubeba zege. So kukaa ndani hapa na shemeji yako, sio kabaka.
Ayo maye. Hey, ayo maye. Hey, Balla kundaraya similonda he omba koromaya yella yella se.
Unajua nini shemu? Ulikuwa unaenda kulala ama ulikwenda kuandika andika vidude zako kwenye chumba huko?
Shemeji nipe tena, usinicheke moyoni, nikikuwa pia naumia, nikunyima siwezi, ukinipa nitatunza si.
Shemu. Shemu, usiniambie basi. Ulikwenda kufanya nini kwenye chumba huko? Shemu, shemu bana na.
Wewe sitaki mazoea. Nini?
Shemu, hapa hakuna cha mazoea shemu. Jaribu tu fikirie kitu ambacho nakwambia shemu.
Sitaki mazoea.
Shemu nawe.
Mbona unisikii?
Shemu. Usikuwe hivyo shemu. Kaka ndo tayari ameshinda kazini. Amekuja kuchukua simu lake, hayupo, anarudi jioni. Tujaribu tu shemu, lakini
Kama unataka tukae hapa tukitazama TV wote, afadhali ukae utulie. Sitaki mazoea na wewe. Kakako ataingia tu hapa saa hii.
hamna chana na hii hapa. Tunaweza tukalizima, alafu tukafanya mambo zetu, alafu tutakuja kukiwasha baadaye. Shemu.
Sitaki mazoea.
Mazoea na shemeji yako yamezidi sasa. Yaani ile level Ya kutolerate mambo kwangu itakuwa inafika mwisho sasa. Mnaanza kucheza kuchi kuchi za Kihindi na shemeji yako. Eh?
Mume wangu, naomba unisikize kwa makini. Hapa ndani mimi na kakaako. Na huyu kakaako huyu mambo yake haieleweki. Sasa nilikuwa naomba kama unaweza mrudisha huko kijijini ama atafute sehemu nyingine ya kukaa.
Najua nimekuacha hapa Chris. Kuna kitu ambacho sitotaka shemeji yako ajue nilikuwa nakupokea kuhusu mimi. Sioni kama ni busara baada ya ile tukio na haya mazoea ambayo mko nayo. Na sipendi hii tabia tumerushiana mito. Sawa, kuzoeana na shemeji yako ni sawa, lakini kuna level ambayo sitotaka mfikie huko.
Juu hapa ndani tunakaa mimi na yeye hapa, mambo haiendi poa. Sasa nilikuwa naomba kama unaweza mrudisha kijijini ama unaweza mtafutia sehemu pale pa kukaa.
Ni kama nina bahati kubwa sana kuwa na mke wa aina yako, na kama dunia nzima wanawake wangekuwa kama wewe, wanaweza kutoa maoni kwa waume zao kwenye vitu ambavyo vinaweza vikaashiria kuvunja ndoa, dunia ingekuwa sehemu salama sana. Mimi sitotaka kutia neno lolote la ugumu wala kukupinga mke wangu. Nashukuru kwa ushauri wako na mawazo yako. Huyu Chris anatakiwa aondoke. Chris, unatakiwa utoke ukatafute maisha yako. It's either urudi kijijini au ukarenti chumba na kutumia 100,000 sahihi. Hiyo pesa utafanya maamuzi mwenyewe. Ukitapanya kwa ujinga kwa kwenda kulala guest sijui na wanawake huko, is up to you. Ila kama kaka yako nitakuwa tayari nimeshafanya msaada kwa upande wangu na nimemaliza. Asante kwa ushauri mzuri mke wangu. I'm watching you na kuangalia na wewe.
Samahani brother. Samahani.
Sawa, sina ugomvi na wewe, sina shida na wewe. Kaanze maisha. Nimesha kutumia pesa 100,000 kwenye simu yako. Get out of here.
Samahani kaka, nitaenda wapi?
Hey, hey. Kwenye ndoa yangu nataka kuanza kuishi kwa limits na mipaka. Allah.
Tamaa imeniponza, mapenzi, maisha yamenifunza, naumia nacheka. Nilisema siwezi, nikajikuta naweza. Niliapa kuacha, nikarudi pale pale. Kila nikizuia, moyo unanipinga. Akakajogoo kwenye mapaja kananitesa.